Viongozi wenzangu wa serikali na kila aliyojaliwa kuhudhuria sherehe hii yetu ya leo. Assalamu alaikum. Habari ya saizi. Kama mlivyofahamishwa, najulikana kama Madam Saumu Ali Dzipea. Mimi ndio mwakilishi wa huduma ya wanyama pori katika hii sub county. Hapa mimi sana sana nitazungumzia kuhusu mambo na uhifadhi wa bahari. Tunaingia katika Marine Park, sababu unaona hapo ndio tuko na mfano hai. Tuko na mfano hai. Tuko na Kisite Mpunguti Marine Park hapa karibu sana na sisi penye tupo. Sitaki tu kuwagusia mambo na Kisite Mpunguti Park kwa sababu pengine kunaye ambaye hajajua katika nchi yetu tuko na hifadhi za bahari ngapi. So ninaanzia kutoka mbali. Kutoka mbali tuko na Malindi Marine Park, tuko na Watamu Marine Park, tuko na Mombasa Marine Park, alafu tunamalizia na Kisite Mpunguti. So ndani ya Kisite Mpunguti tuko na Tengefu Mpunguti Marine Park. So nitawapatia tofauti ndani ya Marine Park na reserve. Ndani ya reserve shughuli za kibinadamu huwa zinafanyika, kwa mfano uvuvi wa samaki. Tukiingia ndani ya Marine Park katika hifadhi, hamna shughuli yoyote ya kibinadamu ambayo inaweza kufanyika. Na iwapo basi mtu atapatikana ameingia katika hifadhi, atakuwa amekiuka sheria. So ndani ya Kisite Marine Park tuna vivutio kadha wa kadha, vikiwemo pomboo, this is dolphin, tuko na tumbawe, those are corals, tuko na samaki aina aina wenye thamani tofauti. Haya matumbawe pia yako aina tofauti tofauti, ya rangi tofauti tofauti. Tuko pia na ndege wahamiaji wanakuja katika kipindi. Sana sana hawa ndege huwa wanakuja hapa Marine Park kutoka nchi mbali sana. Na mtu anaweza niuliza kwa nini basi ndege zitoke hatua ndefu zije mpaka Kisite Mpunguti. Kwa kuna sababu naweza kuwapatia kama mbili hivi. Ya mwanzo inaweza kuwa chakula. Kunaonekana kuna chakula cha kuwatosha kizuri tamu. Alafu kuna hii kitu tunaita breeding area. So katika shughuli zao za kuzaana, kuongeza jamii ya ndege, ni kama hapo pana kitu muhimu ambayo inawezesha uzalishaji wao. So ndani ya hizo vivutio ambazo nimezungumzia, nitagusia viwili vitatu. Taanza na pomboo. Pomboo huyu ni mnyama ambaye ni rafiki kwa mwanadamu. Pomboo hata katika ajali ndani ya bahari, kama umejaliwa kubahatika, anaweza kukusave katika uhai wako. Ila ni mnyama ambaye pia ana hasira. Kama kiumbe chochote kile kikiona kunaenda vibaya, lazima atageuka. So hawa pomboo kuna aina moja hapa Kisite Mpunguti, katika hifadhi yetu ya Kisite Mpunguti, anaitwa bottlenose. Nafikiri ndio tusichukue muda zaidi, mambo na pomboo tuachie hapo. So tunaingia mambo na kasa. Kasa bahari. Huyu sikwani mkimtaja, nimejua tu nitamzungumzia kwa kina. So huyu kasa tutawapata lifespan yake, umri wake ni kama tu mwanadamu, takriban miaka 50, miaka 60. Aya, mtanisamea, sio kwa tunajua sana Kiingereza, lakini unajua kuna ule uzoefu. So kuna ule muda wa kubalehe, Puberty stage ni kuanzia miaka 10, wengine wanaenda mpaka 30 years. So kile kipindi chenye huyu mnyama huwa anapata nafasi ya kutaga mayai yake ni ndani ya miaka 10 katika uhai wake wote. So kasa bahari sasa hivi ni kati ya wale wanyama ambao wanaelekea kuangamia. Endangered species. Tunapoteza hawa wanyama. Sasa kama tukiangalia lifespan ni hiyo, kizazi chao ni hicho, huo muda wenye wamejaliwa nao kuzaa. Hauoni kama hawa hata kujaza population kila mahala wao wamejaa ni ngumu. So unaona kuna tabia zetu sisi wanadamu ambazo tunazifanya ambazo zitachangia uangamizi wa huyu mnyama. Tunarudi pale pale kwa uhifadhi, kulinda na kuhifadhi. Okay, kulinda na kuhifadhi, sisi wahudumu wa huduma za wanyama pori tuseme alhamdulillah tumejaliwa, ni kama kazi, lakini uhifadhi uko katika kila mtu. Nafikiri tumekuwa tukiimba sana hilo neno, uko katika kila mtu. So soteni kama tunavyosema, pamoja tunaweza, tuone tutamlinda vipi huyu mnyama kwa kizazi kijacho. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kati ya takataka zenye tunatupa katika bahari, ninaona sana sana ni hayo mambo na mapampers, polythene bags, labda hivyo. So unaona takataka kama hizi, yule mnyama chakula chake halisi ni mwani na nyasi bahari. Lakini iwapo basi njaa zimezidi, hata sisi wanadamu tunaruhusiwa, iwapo hamna chakula chenye utafikia karibu utakula. Naweza sema mimi hapa, mimi siwezi kula paka, Mungu asijalie, lakini itokee sasa hamna chakula chochote chakula, tutakula huyu paka. So turudi kwa yule kasa bahari. Huyu kasa sasa njaa zikizidi, aone sina chakula, nyasi bahari zimeenda, mwani huu nao umeenda, na mimi ndo hapa. Sasa iwapo kuna kati ya mmoja wetu ametupa hizo takataka, tuchukue mfano hai hizi polythene bags ambazo zimekuwa bandi kwa sasa hivi. Mnyama hawezi tofautisha hii ni nini, kitambo ajue nimegusa sipo, ashaumia. Atameza ile polythene bag, na akimeza ile polythene bag haiwezi kusagika katika tumbo lake. Matokeo ni nini? Tutapoteza yule mnyama. Najirudia, ni kati ya wale wanyama ambao wanaendelea kuangamia. So ndugu zanguni, tuweni waangalifu, tuhifadhi mazingira yetu kwa kizazi chetu kijacho. Kabla nimalizie, wajua nimepata hii fursa, na ukipata fursa unatakikana uifanyie kazi, si ni sawa? Hapa hapa sasa kuna vitu ambazo nimeonelea nivizungumzie, sababu nikiangalia halaiki yenye tuko nayo hapa, alhamdulillah, tunaweza eneza hii habari yenye nawapea. Nakuja kwa mambo na compensation. Compensation in wildlife. Miaka 3-4 iliyopita, kuanzia 2014 mpaka 2019, tumekuwa tukisimamia malipo ama fidia tunazozitoa dhidi ya nyoka sumu, poisonous snake. So kufikia Oktoba 2019 tulifanya marekebisho katika hiyo katiba yetu na tukaona kuna vitu tuvifanyie marekebisho. So kuna huyu tunamuita poisonous snake ambaye kwa sababu moja ama nyingine naweza sema ndiye alichangia watu wakae na waone turekebisheni katiba yetu. Cases za snake bites zilikuwa zimeboom, zimejaa kila leo, kila leo mambo na nyoka, mambo na nyoka. So imefika wakati serikali ni mimi na wewe, Serikali ni viongozi wetu kutoka mashinani, wabunge wetu tulichagua tukawapeleka kule mbele. Wao ndio huwa wanakaa kama serikali wanaangalia tufanye nini, tuache nini. So huyu nyoka poisonous snake alikuwa yuko katika mnyama mwenye tulikuwa tunafanyia compensation, lakini akaja akatolewa kwa sababu moja ama nyingine, lakini sababu ambayo ilikuwa iko wazi takriban kwa kila mtu ni hizi cases zenye zilikuwa zimezidi mpaka zinatatiza watu. So poisonous snake hiyo imetolewa, ambaye labda alikuwa hajajua, ningependa shike hilo kuanzia leo, na ukitoka hapa uambassador kaeleze wenzio. Alafu kuna nguruwe mwitu. Nguruwe mwitu pia hayuko katika wale wanyama ambao tunafanyia fidia. Tukirudi baharini kuna stingray. Bwana Arithi, mtanisamea Kiswahili ya bahari sijaingia sana, kama ni mcoast. Stingray na stonefish wote wametolewa. Tuko pamoja kufikia hapo? So nimezungumzia uzuri wenye uko pale Shimba Hills, sorry, kwenye Kisite Mpunguti Marine Park, na ninashangaa wenzetu kutoka mbali up countries huko watu wanakuja hapa kwenye hifadhi yetu Kisite Mpunguti, pana mazuri pale. Tusiwachie wenzetu nafasi kutoka mbali na tukawa wenyewe tuko hapa na tukawa hatujui ndani ya Kisite Mpunguti kuna nini. Chenye ninaweza kusema hapa kwa ufupi, ninafanyia marketing paki yetu, ni paki yetu soteni, nyinyi na mimi. So kuvisit hiyo Kisite Mpunguti Marine Park ni 250 Kenya shillings kwa kichwa. Mambo ni usafiri, boti hiyo huwa inaangaliliwa kama kigurupu. So mimi nashukuru kupata hii nafasi na ninawaalika na kuwakaribisha ndani ya Kisite Mpunguti Marine Park, mutembee muone kuna nini. Huyu madam alitudanganya ama hizi vitu ni kweli? Si mambo ni kama hayo. Naomba niseme asanteni sana na Mungu atubariki soteni inshallah.